Financial healing. Financial healing. Wale tunaandika. Financial healing. Uponyaji wa kifedha. Financial healing. Bwana aliniambia watu wake wanahitaji uponyaji wa mifuko, uponyaji wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimesema ufungue Yohana wa kwanza wa tatu. Yohana wa tatu fungu la kwanza mstari wa pili. Na nataka msomaji mzuri wa Kiswahili. Financial healing, uponyaji. Na kila mtu concentrate. Usilale hapa. Ni mchungaji, lakini usilale hapa. Kukuchapa naye sitakuchapa. Maana kukuchapa hapana, lakini usilale hapa. Na mahali tumeomba hivyo unaweza hata wewe lala kweli. Unless uko na shida nyingine. Haya, nisomee John the third epistle of Apostle John 3:2.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Naomba ufanikiwe katika mambo yote
na kuwa na afya yako
na kuwa na afya yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kaa chini. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yohana, aliongozwa na Roho wa Mungu kutuandikia ama kuliandikia kanisa. Na Yohana anasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe. Kiingereza inasema I wish above all. Mwalimu pale katikati nisomee Kiingereza. Hata kama wewe ni mwalimu wa Kiswahili, nisomee Kiingereza.
Beloved, I wish above all things
Beloved, I wish above all things. Yaani above going to heaven, above getting married, above, nitakuelezea aje, above, hebu kaa chini mwalimu. Yaani zaidi ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kuokoka, the next thing sio kwenda mbinguni. Na by the way, haukuokoka uende mbinguni, wacha nikushangaze. Uliokoka ili mbingu ije ndani yako. Maana ulipookoka Yesu aliingia ndani yako, Roho aliingia ndani yako, na Baba alikuja ndani yako kupitia kwa uwezo na kwa presence ya Roho Mtakatifu. Sasa walipokuja ndani yako, sasa mbingu iliingia ndani yako. Kwa hivyo sababu kubwa ya Mungu kukuokoa sio uende mbinguni, hapana. Na sijakataa tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni. Biblia inasema tarumbeta itakapopulizwa, wale waliokufa kwanza, wale waliolala kwanza watafufuliwa, na sisi tulio hai tutamlaki Bwana mawinguni. Kwa hivyo sitakataa mambo ya mbinguni, lakini Biblia inasema I wish above all, ningependa zaidi ya mambo yote, yaani mbee wa kila kitu, mbee wa kutwana, mbee wa kusiasiana, mbee I wish above all that you may prosper. Wewe sema amen.
Amen.
Yaani Bwana anasema ninatamani ufanikiwe zaidi ya mambo yote. Hata kabla hujaoa. Hata na bibi yako wapi? Nyumbani nini wako church? Nataka kuwa amekaa hapa. We, sasa nitakuhubiria injili gani? Bana, nimeshuka kidogo. Hata nimeachana hiyo kwanza ya kufanikiwa. Sababu kama bibi hajakuja mkoani Mungu, atakuja lini? Yeah. Hiyo nao nimeshuka kidogo. Kwa nini ako nyumbani? Ni fea ilikuwa na shida. Analima, anapanda. We.
We, mimi niko na miaka hii ni mwaka yangu ya 11 na bado wangu ameamka kunipikia chai na akanivalisha mpaka socks. Nikuje. Na wako naye ameachwa. Na ni hata wiki tatu, hata mwezi itaisha. Nianza kushuka. Tembea na bibi. Hebu kama umeoa kwanza simama. Hapana. Kama umeoa simama. Na niko serious, na ni wacha mchezo. Na ni wanaume, kama wewe ni wanaume na umeoa simama. Bibi yako wapi? Mtu wa Mungu. Wewe najua pengine unaendelea kujipanga kati. Ameoa, nasema pengine anaendelea kujipanga waanze kukaa pamoja. Ehe. Ako wapi? Kwa nini unakaa mbali na mzee? Hii dunia iko na mapepo mingi. Hii dunia iko na mapepo mingi na siku hizi wazee wa watu. Wacha nikusaidie kama dada yangu. Siku hizi wasichana wameanza kukatia wazee wa watu. Kaa karibu na mzee. Unaona hapo penye kiso na amekaa? Hapo penye anapiga keyboard. Hebu simama. Wacha toka hapo. Kuja nikuja. Eh. Kwani hauna furaha? Hauna furaha kuwa na yeye? Kaa hapo. Kama hatakangi mkae pamoja nione kwa upipelee mikono, nimulazimishe kukaa karibu na wewe. Unaniambia nini sasa? Mtu wa Mungu wako hapo hapa. Mwambia nimekusamehe. Wewe unaelewa. My brother, Bwana akubariki. Ako wapi? Ako area? Eh? Kalia pale, jialeti pale, wacha kujiangalia na macho mabaya. Kaa hapo. Na kuanzia leo kaa chini. Kama jialeti. Kumbe shida ni wewe sio mzee. Kumbe ni wewe unatoroka mzee unakaa mbali na yeye. Kaa hapo. Ya. Unajua bado tuko duniani hatujaenda mbinguni. Inafaa nikisema slap ya neighbor na slap mzee wako. Nikisema mwambie legeza wallet, unamwambia legeza wallet, legeza. Sisi tunaambia wa mwingine. Ya. Tuko kwako kati. Lakini nimekusamea, lakini next time. Next time usirudie makosa. Foundation ya marriage inajengwa marriage ikiwa changa. Na ndoa inakaanga kama mtoto. Biblia inasema mfundishe mtoto njia anayofaa kwenda naye, atakapozeeka hataiacha. Na ukioa unawachana na mambo ya mother in law na father in law na your mother na your father. Unaweka mambo yao kando. Unaita bibi yako. Amka hapo kijana. Unaita bibi yako, amka hapo. Unaita bibi yako, mnachukua vitu mkiwa wawili. Kuonyesha. Najua tusipotengeneza familia tutalea wengine watapata bibi yako. Mumeachana na mother in law na mumeachana na father in law. Na ninaongea hivyo nikiwa na watoto vijana. Kwa hivyo siongei kama mkijana, niko na kijana wangu first born yako 10 years. So najua the next 15 years ataniletea mtu. Na nitamwambia tu hivyo, nakwambia. Unaita Jose bibi yako. Mnakaa chini. Unamwambia sasa we are one body. Wewe sema amen. Unamwambia tuko kitu kimoja. Hatuko kimoja na mama yako, hatuko kimoja na mama yangu, tuko kimoja na wewe. Sasa mnaanza kupanga mambo yenu pamoja. Na inaanzanga na kupanga mahali pa kuabudu. Ai. Inaanzanga na umoja wa ibada. Inaanzanga na umoja wa nini?
Ibada.
Lakini ni uoe hapa na after one week uanze kuniambia pastor ameniambia hana breakthrough. Hana breakthrough namna gani? Hana breakthrough aje? Kuna ndugu tulikuwa tunaendana na yeye mahali kanisani, sitamtaja. Anaambia pastor bibi amekataa kwenda kanisa. Mpaka pastor siku moja akamuuliza, na hiyo bibi mwenye amekataa mkikuja kanisa bado ataona kwako leo? Mimi nikikuoa na ukatae tukienda kanisa nisikupate. Nikupate wapi? Ukifanya nini? Tuongee nini? Joshua 24:15 inasema Joshua akawaambia, ninyi mchague yule Mungu mtakaye mtumikia, lakini mimi na nyumba yangu, yaani wewe na kibeti chako na chama chako, wewe na bibi yako na watoto wako, sio na mother in law na father in law. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana? Na kwa nini nimesikia nipitie hapo? Kwani kuna watu hapo wanaenda hapo? Kwani kuna shida?
Kwa nini nimepitia hapo? Foundation mapema. Unajua mimi nilioa bibi alikuwa anataka kanisa kubwa iko na mpaka ghorofa. Siku ya kwanza nilipompeleka, wakati ya pili mimi ndio nilikuwa nahubiri hakuenda. Aliniambia mimi huwezi nitoa kwa kanisa ya ghorofa, na nikiona kama ni mchezo. Ile tulikuwa tunaendanga tukiimba kwaya, akaenda kuabudu huko. Nilimwacha kwa nyumba nikaenda mapema juu nilikuwa nahubiri. Ibada ya kwanza. Nikingojea bibi akuje kunialika saa 3:30, maana nilitoka 6. Bado hajakuja. Kufika kwa nyumba nilipata nyumba imefungwa, bado ile ibada yao ya huko kwa ghorofa wanaendelea. Alikuja saa 9. Nikamuuliza umetoka wapi? Akaniambia mimi nimetoka kanisa, mimi si mtu wa kuzungusha zungusha. Hiyo ndio siku nilimkalisha chini na akaanza kulia. Akaanza kuniambia unajua unataka kunisumbua, Kenya kuna freedom of worship. Nilimkalisha chini. Nikamwambia Kenya kuna freedom of worship kwa katiba. Na sasa hii boma inaitwa ya Apostle Nicholas, kuna katiba ya hapa. Katiba ya hapa inasema unaenda mahali naenda, ama ndoa inaishia vile umekaa, unaamuka, unachukua vitu zenu unarudi kwenu. Na nikamwambia hakuna kuongea. Sasa nitaenda aje mahali pengine na bibi aende mahali pengine? Na mimi ndio nimemuoa. Na nikamwambia na mimi na wewe hatujaoana. Hapana, umeoana na nani? Mimi ndio nimekuoa. Umeoana na nani? Umeoana na nani? Bibi yako hamujaoana, ni wewe umemuoa. Unaonanga dada ndiye anakuchukuanga microphone mbele watu after wameoana. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord once again. I have come with my husband. We married the other day. You married. The husband has married you. Bibi mzee ndiye amekuoa. Mmeoana wapi? Nani alilipa mali kwenu? Si ni huyu? Sasa mumeoana ama kuoa? Biblia inasema Sarah alimuita Abrahamu my Lord, my Lord, my master. The word Lord means master. Bwana wangu mwie. Maandiko masia Sarah amwita Abrahamu mwie wakwa. Si mutumia wakwa, mwie wakwa. Kwa mwie hivi kaka. Kwia. Ulipoolewa na huyu alikuwa bwana yako na ndio maana maandiko yanasema tamaa zako zote zitakuwa kwa mume wako na mume wako atakutawala. Ndio ni kutawala na mzee. Kama hutaki kutawala na mzee usiingie kwa ndoa. Usiingie kwenda kudanganya. Maandiko yanasema tamaa zako zote, hata ukioa, tayarisha dada mapema, mwambie na kutawala, ajue mapema. Na kutawala mahali tunaenda kanisa, na kutawala watoto tutazaa, na kutawala biashara utaweka, na kutawala nguo utavaa, na kutawala. Kama hataki aache, wasichana ni wengi. Awache mapema, kwani sababu zake waanze kunikalisha chini after 2 weeks eti bibi amekataa. Amekataa aje? Ametoa wapi power na authority ya kukataa? We, mwalimu wangu wa Kiswahili, unasikia maneno? Sema kutawala. Mwalimu si useme? Kutawalwa. My sister, umeolewa? Sema kutawala. Kwani serious? Sema kutawala. Kutawala. Yeah. Huyu ni dada yangu wa damu. Huyu unaona hapa ni simama. Nikikutaja unasimama bwana. Si mimi nilikubakishia mpaka maziwa. Kuja hapa. Huyu ni dada wangu wa damu. Tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Kati yake mimi na yeye kuna watoto wangapi? Watatu. Katika mimi kama mzee. Ni vile ndani ya Kristo hatuzeekani, tunarudi vijana. Mimi utaiona na movie. Nani? Oh. Lini? Wapi? I don't age, I increase in years, but I don't age. Huyu alipoolewa na bwana yake, nilimwambia nisikuone kwetu tena. Nilimwambia nikikuona ni makofi. Na nikamwambia enda utawale. Nilikwambia. Na sasa hii ametawala mpaka wako na watoto, enda ukae chini. Kutawala ndio hiyo. Yeah. Na mpigianga simu namwambia amekaa bila kuja Salimia maadhi, ananiambia anaomba mzee ruhusa. Kwa nini anaomba? Sababu ametawalwa. Kama hutaki kutawala, usiingie kwa ndoa. Usiingie, usiingie kazi hiyo. Tuko pamoja? Tunaelewana hapo? Naambia. Unanipigia masimu kila siku unataka kuoa. Ni wewe naambia. Utawale bibi. Mimi nimewahi ona mzee mahali mchungaji, bibi aendake kanisa yake na watoto hawakujali. Sana sana wahubiri wale mko hapa na hujaoa. Chunga sana. Hii mtu weka, hii mtu nyorosha mapema. Ukisikia ukiona hawezi kunyoroka, tafadhali. Unajua bado uko kwa uwanja. Unaweza angalia timu nyingine. Si lazima uingie Chelsea ama Arsenal. Tafuta hata sababu unajua tukiwaunganisha hapa ni tumewaunganisha. Usikuje kutuambia pastor ni kama sikuwa nimeomba vizuri. Ulikuwa umeomba tu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya hiyo. Biblia inasema I wish above all, zaidi ya mambo yote. Tuko pamoja? Bwana anasema anataka ufanikiwe zaidi ya mambo yote. Na ndio nikakwambia baada ya kuokoka, kitu cha pili sio kwenda mbinguni. Kitu cha pili ni kushika pesa, kufanikiwa. Angalia mwenzako mwambie kufanikiwa. Ongelesha mtu mwambie kufanikiwa. Mwambie kuhesabu pesa. Na kama umekaa karibu na bwana yako unamhesabia pesa, unamsmailia, mwambie kuhesabu pesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I wish above all, above all. Yaani mbee wa maundu mothe. Nani hapa na kitabu? So hiyo basi kitabu. Leo Bwana ameniambia nilete uponyaji wa mifuko. Financial healing. Na nimekwambia point number 1 ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe, uwe na pesa. Soma kitabu.
Mwendwa, nĩngũvoya nĩ kana ũathimĩke maũndũnĩ onthe.
Mwendwa, Uu nĩngũvoya. Ethĩ nũkũvoya tũyĩtune. Amara kundu neni. Evoya tũyĩtune. Evoya tũtiesiana. Evoya ũkwate mabala. Evoya kyao. Evoya nĩ kana ũathimwe na mbeca. Hai. Aombi kachini. Aombi na anaomba kabla ya jambo lingine, anaomba ufanikiwe. Kwa hivyo ajenda ya Mungu kubwa kwa watoto wake ya kwanza ni kubarikiwa. Ajenda ya baba yako ya kwanza ulipookoka ukawa mtoto wa Mungu, ajenda ya kwanza ya Mungu ni wewe ufanikiwe, wewe uhesabu pesa, akaunti zako zijae pesa, M-Pesa yako ijae pesa. Ni mapenzi ya Mungu utoke kwa kuuliza, ni mapenzi ya Mungu utoke kwa mkopa, ni mapenzi ya Mungu usikopa kope, ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Juzi nilisoma hii basi nikiwa kwa nyumba, nika opt out kwa Fuliza. Nilisoma nika opt out. Nikaangalia nikasema kumbe sio mapenzi ya Mungu ni simu yangu isemake Fuliza. Eti press one to Fuliza. This devil, you are a liar. I am not going to press one to Fuliza. I am not going to press one to Fuliza. Because I am not going to join the Fuliza company. Because the Bible says, I wish above all that you may prosper, that you may prosper. Ai. Eti kila saa simu inakuandikianga hapo chini, your M-Pesa balance, na alafu inakuambia na hiyo Fuliza limit. The devil is a liar. The devil is a liar. I am her. Mimi yangu saa hii haina. Nilitoka kwa hizo vitu. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, you shall not borrow, but you shall lend.
Leo hata ameni hakuna. Aliwaambia hamtakopa, mtakopesha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukia mwenzako mwambie kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo nafanikiwa. Kuanzia leo nahesabu pesa. Kuanzia leo nahesabu noti. Kuanzia leo nahesabu pesa. Mwambie kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Tumekubaliana namba 1 ni kufanikiwa. Psalms 35:27. Psalms 35:27. Na ufungue haraka, muda unaisha. Leo tuko na anniversary. Unasikia tu, soma. Soma mtu wa Mungu Kiswahili.
Washangilie na kufurahi
Washangilie na kufurahi
wapendezwao na haki yangu.
wapendezwao na haki yangu,
Naam, waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake.
waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Kiingereza, mwalimu wangu Kiswahili, soma Kiingereza.
Psalm 35,
Psalms 35:27.
27.
Yes.
Let them shout for joy
Let them shout for joy and let them be glad.
and be glad that favor my righteous.
The ones that favor my righteous cause. Endelea.
Yeah.
Yeah.
Let them say continually,
Let them say continually.
let the Lord be magnified, which hath pleasure in the prosperity of his servant.
Maandiko yanasema the Lord has pleasure in the prosperity of his servant. Kati. Maandiko yanasema Bwana hufurahia kufanikiwa kwa mtumishi wake. Hiyo Kiswahili yako ndugu ikusema vizuri. Kiingereza inasema the Lord is happy when his servant is prospering. Yaani Bwana anafurahianga wakati kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha wakati anasema the Lord has pleasure. Naomba tu nipate watu watatu waelewe. The Lord has pleasure. Yaani mwe niwe wa moyo ni kuadhima kwa mthũkũmi wake. Mwe niwe wa moyo ciana ciake. Wanataka kuona kama pesa ni mbaya. Kuna hii injili imetokea juzi, watu wanaambiwa money is the root of all evil. Hapana. The Bible says the love of money, the love, wendi, wendi, wendi. Wendi. Utaongea kama kweli.
Ongea. Pokea neno.
Unajua kuna watu wako na tamaa ya pesa. Sasa tamaa ndio mbaya. Na wacha nikuelezee tamaa ni kama nini. Tamaa, si unaona umeolewa na mzee amekuza vizuri mpaka uso vizuri. Sasa unaingiwa na tamaa ya kutafuta kamutu kengine kakupeanga ya sabuni. Inaitwa tamaa. Na hiyo ndio Biblia inakataa. Biblia haisemi pesa ni mbaya. Biblia inasema tamaa ya pesa, tamaa. Na wacha nikwambie, hata kupata shilingi 100 na unakosa kutoa tithe tena, ni tamaa uko nayo. Hapo ameni zimeenda.
Amen.
Hapo ameni zimeenda. Lakini nitaendelea kuhubiri ikiwa hivyo. Wakati unapatanga 1,000 na ukiona simu ya mchungaji unakata, sasa umeingia kwa kalaini ka tamaa, tamaa ya pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema the Lord has pleasure, pleasure, pleasure. The Lord is pleased when his servants are prosperous. Hey. Anapendezwa. Bwana anapendezwa. Tena tumesikia hii maneno. Bwana anapendezwa. Bwana anapendezwa. Na wacha nikwambie pesa ni mzuri. Angalia mwenzako mwambie pesa ni mzuri. Angalia mwenzako mwambie nani waache kuchukia pesa.
Mwambie tuongee na mzee, mwambie nani wacha kuchukia pesa. Mwambie nani pesa ni mzuri. Mwambie nani pesa ni mzuri. Kwenye kitabu cha Mhubiri maandiko yanasema pesa, kuna maswali yahitaji maombi, inahitaji pesa. Kuna maswali uko naye hahitaji prayer and fasting, inahitaji pesa. Kama hapa kanisani tunataka drum set isimame hapa, hatuhitaji kuombewa, tunataka pesa. Tunataka spika ya bass ikuje hapa, hatuhitaji maombi, tunahitaji pesa, tunahitaji pesa. Pesa ni mzuri.
Amen.
Ai, pesa ni mzuri. Mwambie money is good oh.
Money.
Ah, mwambie money is good oh. Mwambie money is good oh. Siingie Nigeria kidogo, mwambie oga money is good oh. Oga money is good oh. Money is good oh. Money is good, money is good. Good.
Oga.
Na ukitaka kujua pesa ni mzuri. Ukitaka kujua pesa ni mzuri, wacha nikuulize swali kabla tuendelee. After the service of today, watu watapata pesa sana. Baada ya ibada ya leo, kuna watu watapata pesa sana. Baada ya ibada ya leo, kuna watu contract zitainuka sana. Lakini nataka nikupee tahadhari. Wewe uko sure milioni 1 ikiingia kwa account, Jumapili utakuwa hapa? No. Uko sure mwalimu? Uko sure mita contract ya 10M ziingie kwa account kesho? Uko sure utatafuta mama? Oh no, nikuuliza kama uko sure. Unajua mimi sijui, unajua mimi hata nipate pesa ngapi? Mimi hata nipate ngapi? I will still say niko na bibi mmoja na nimeokoka.
Amen.
Nitapata, nitakuwa hivyo tu. Bwana asifiwe sana. One of the things Bwana alifanya kwangu ndio nimtumikie. Bwana aliondoa shida ya pesa kwangu. Na wacha nikwambie, mimi sio mhubiri maskini. Nakwambia, na sikwambii kwa imani, dada yangu wa kuzaliwa kwamba mimi sio mhubiri maskini. Mimi sio mhubiri wa sadaka. Mimi sio mhubiri wa nitumie, na mimi sio mhubiri wa nisaidie. Nilipita kiwango ya kusaidiwa kitambo. Nilipita kiwango ya eti sadaka. Sasa sadaka ya kile kumi nini? Kile kumi sadaka. Sadaka nani sadaka? Nilipita kiwango ya sadaka kitambo. Mimi Mungu aliniinua siku. Mimi sikudanganyi. Sasa na nimesha kuonyesha ni mapenzi ya Mungu uwe na pesa. Sasa sikia. Sasa pesa zako, after umepata pesa, sasa ni mapenzi ya Mungu umtumikie na hiyo pesa. Sasa hapo mstari imeanza kuwa ngumu. Unasikia hata amen zimeenda chini. Ni wangapi wamekubali kwanza ni mapenzi ya Mungu awe na pesa? Jipigie makofi. Sasa hiyo ilikuwa point number 1. Tukimaliza point number 2, ni mapenzi ya Mungu umtumikie na pesa yako. Sikia. Sikia nikuelezee. Injili ni ya bure. Injili ni ya bure. But njia za kuihubiri na njia za kuipeleka ni gharama. The gospel is for free. But it takes money to move this gospel. For example, mama alipokuwa anaanza huduma hii, alikuwa ameongea na roho, anaongea na roho, lakini alipokuwa anataka vyombo, hakuongea na ndimi, alitoa pesa kwa account, akaenda kwa duka ya vyombo, akasema nitolee speaker, nitolee papa, nitolee mixer, nitolee keyboard. Kwa nini hakuongea na roho? Kwa sababu injili ni ya bure, lakini sasa njia za kuihubiri ni gharama. Na ndio maana Bwana anataka uwe na pesa, ndio injili iwe rahisi kuhubiriwa. Nifungulie Zechariah 1:17. You know I don't have. I just followed. Bila pesa injili haiwezi songa. Nataka nikupruvie hiyo. Sasa ndio nikuonyeshe vile utapata pesa. Ehe, Zechariah 1:17.
Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi,
miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena.
miji yangu kwa kufanikiwa. Sikia, Biblia inasema miji ya Bwana. Hui kati. Miji ya Bwana. Miji ya Bwana ni nini? Miji ya Bwana ni neno la Bwana. Neno la Bwana, Biblia inasema litaenezwa huko na huko kupitia kufanikiwa. Hiyo ni kumaanisha injili itahubiriwa na watu wako na pesa. Injili haitahubiriwa na watu masikini. Injili haitahubiriwa na watu wanaombaomba. Injili haitahubiriwa na watu wanakopakopa. Zekaria anasema miji yangu, miji yangu na isetesa, miji yangu itahubiriwa, itasambazwa huku na huku kupitia kwa kubarikiwa. Hey, yaani bila kubarikiwa mwalimu, iwezi soka. Haki kioko. Na ndio maandiko yanasema imani inahamisha milima. Lakini pasta ameshaomba, hako na imani ya kuhamisha milima. Hapo huwezi sema amen. Lakini usiseme ni sawa, nitahubiri ikiwa hivyo. Ndio pasta apate bundles ya kuweka service live. Haendi kuongea na lugha, anahitaji kuongea na Safaricom kupitia kwa airtime. Tumipigie makofi hata kama unanichukia. Wewe nikuulize, umeelewa? Wewe ulipoenda saluni ukatengenezwa nywele, uliongea na lugha? Ulifanya?
Nilitoa pesa kwa M-Pesa. Nilitoa pesa kwa M-Pesa.
Ulitoa pesa kwa M-Pesa, ukakaa saluni utengenezwe nywele. Ngoja usikie. Najua umeongea na lugha sana. Ulifanya namna gani ukatengenezwa nywele?
Nilipa.
Alilipa. Mtu wa Mungu, ulipoenda kununua hii shati, si umeokoka? Si wewe ni mtu wa imani, mimi nakujua. Si wewe ni mtu wa imani? Si ulienda tu kwa pale kwa duka ya suti ya shati ukachukua kwa imani? Ulichukua namna gani?
Nilichukua na nikalipa.
Alichukua na akalipa. Sasa nataka nikuulize hivi mwalimu. Kwa nini mnaambiaga pastor atamwona Mungu kwa imani? Nyinyi mambo yenu yote mnafanyanga na mnalipa. Lakini tukiingia kwa ya pastor, pastor Bwana akubariki tu, wacha tuamini. Kuanzia leo hatutaamini. Pastor akikupigia simu akwambie rent italipwa, unaingia kwa M-Pesa, unatuma pesa. Sio kuamini, sio kuamini, sio kuamini. Sio kuamini. Umeniambia shati au pesa. Wewe umeniambia saluni au kuamini, ulitoa pesa. Kwa hiyo injili ndio unaniambia niamini. Lakini wewe saluni unatoa pesa. Kwa hiyo wewe unaniambia mimi niamini Mungu atende, lakini wewe ukienda saluni unatoa pesa. Huoni kuna mahali unanichanganya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema my cities through prosperity, through money, they shall be spread. The gospel is spread by money. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeona kuna klabu inaitwa Tusker FC. Tusker FC sponsors wake ni kampuni ya Tusker. Yaani football club ya mpira iko na sponsor, iko na partner anaipeanga pesa iendelee. Inaitwa huyo partner anaitwa aje? Gor Mahia. Gor Mahia inavaanga green. Na Gor Mahia iko na sponsor. Mwenye ana partner na Gor Mahia ndio icheze. Anaitwa SportPesa. Bwana asifiwe sana. Si uniongeleshe tu. Anaitwa nani? Haya. Ukienda kwa kampuni, nikukumbushe kampuni nyingine. Unasikia hii, ukienda kwa hii Safari Rally inawekwa Kenya. Hii Safari Rally imekuwa juzi Kenya. Partner wake ama sponsor wake ni banki ya KCB. Banki ya KCB ndio imetoa pesa hiyo Safari Rally inaitwa Kenya. Tuko pamoja? Sasa tuingie kwa injili wapendwa. Injili ndio itoke hapa yenu Nairobi. Unaniambia imani?
No, tuongeleshane tu. Kwa hivyo mimi nikitoka hapa niende Nairobi, unaniambia imani. Eti mtu wa Mungu aenda kwa imani tu. Surely, taenda kwa imani ama nitalipa kiti ya gari? Ah, wacha tuongelee. Leo tuongeleshane. My sister usinikasirikie leo ni kwanza umekaa karibu na mzee. Tuongeleshane ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja. Biblia inasema my cities through prosperity they shall be spread abroad. Na wacha nikwambie wapendwa, ndio unaona Wakristo wengi tumekaa kanisani, tumeongea na lugha, tumeomba, lakini mfuko inanga kitu. Hii bana, ona vile imetengenezwa. Hii ni zaidi ya 2500 imekaa hapa. Sio imani. Hii ndio inaitwa my cities shall be spread abroad through prosperity. Hii ndio inaitwa miji yangu itaenezwa kupitia kwa kufanikiwa. Nimepata ripoti, kuna nyama inapikwa, imenunuliwa na mtu, sio imani. Leo mtaongea. Wajeni niwaambie ukweli, leo mtaongea. Mwalimu, leo utaongea. Na usipoongea usinipikie chakula sikuli, niko na bibi na wanaenda kula kwa bibi. Leo mtaongea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja. Sema kujifundisha kutoa.
Kujifundisha kutoa.
Njia ya kwanza ya kufanikiwa katika kingdom inaitwa giving. Sema giving.
Giving.
Angalia mwenzako mwambie giving.
Giving.
Sasa hapo sitoki. Hapo sitoki. Vile uiseme sitoki. Sema giving.
Giving.
Mwambie kumya.
Kumya.
Wewe ni kama huko. Si umwambie. Mwambie ni kama huko. Na ukweli ni kumya. Wapendwa, injili iwezi ikasonga bila kutoa. Inua mikono, sema kuanzia leo. Inua mikono, sema kuanzia leo. Nafanikiwa kwa lazima. Na nitatoa. Sema kuanzia leo. Nafanikiwa kwa lazima. Na nitamtolea Mungu kwa lazima. Sema nitamtolea Mungu. Sema nitamtolea Mungu. Sema kutoa. Sema kwa sauti. Sema kutoa. Sema kwa sauti kutoa, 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 kutoa. Sasa niko kwa giving sasa. Si nimekuonyesha mapenzi ya Mungu na ulikuwa unashangilia. Sasa nataka nikuonyeshe njia ya kufanikiwa. Maana Bwana aliniambia nikuje niponye mifuko ya watu. Sasa the first one ni giving. Giving, kutoa. And now kutoa haijaanza leo. Kutoa haijaanza leo. Tuko pamoja? Kutoa ilianza kitambo. Na Yesu Kristo akiwa Mungu, Jesus himself being God. Yesu Kristo akiwa Mungu. Acha kulala. Sikuchapi kofi lakini usilale. Yesu Kristo akiwa Mungu alihitaji watu wasimame na yeye ndio wahubiri. Luke 8:1. Fungua kwa haraka, time inaisha. Luka 8:1. Huyu ni Yesu.
Ikawa baada ya hayo,
Ikawa baada ya hayo,
alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene, aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mke wa Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Yesu anahudumiwa kwa mali. Hiyo yako. Hebu tusikie ya mwalimu. Mwalimu simama. Kuja hapo usome ukiwa hapa. Kuja. Nini ulikaa mbali, kalia hapa. Ndio nikupea mic. Kuja hapa, kalia hapa. Kalia hapa. Kwani unakaa mbali? Kalia hapa. Kalia hapa. Soma ukiwa hapa. Na kuanzia leo ukikuja kanisa unakaa hapo. Wacha kunisumbua hapa. Kaa hapa. Endelea.
And it came to pass Afterward,
Ehe. Afterward.
that he went throughout every city and village,
Na huyu ni Yesu. Ehe.
preaching.
Soma mstari ya 3 peke yake.
And Joanna, the wife of Chuza, Herod, steward, and Susanna, and Mary, and many others, which ministered unto him of their substance.
Ehe. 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 Zima mic na ukae hapo. Maandiko inasema Yesu alikuwa anaenda akihubiri. Niangalie. Angalia na Biblia, niangalie. Wacha kujifanya unasoma. Unajifanya wapi hapa? Niangalie, wacha kujifanya unasoma. Yesu alikuwa anaenda akihubiri kila mji na kila kijiji. Na Biblia inasema na wanawake wakang'olewa mapepo na wengine wakapona. Na Biblia inasema kulikuwa na akina dada. Kama wewe ni dada, ningekuwa wewe ningesimama na nicheke. Kulikuwa na akina dada ambao walikuwa wanatembea na Bwana. Na kazi yao haikuwa ni kukemea mapepo. Kazi yao haikuwa ni kuomba na lugha. Kazi yao haikuwa ni kumwambia ni intercessors, useme mambo ya intercessors hapa. Kazi yao ilikuwa ni kuingia kwa mfuko na kuhudumia Yesu na mali zao. Mwana. Yaani we are imeti kana we are etu asa ano wa e kulika mibuko nio maumie mbeca ma finance mukutano longi Yesu kadio. Haikuwa kazi ya Yesu kutafuta pesa. Haikuwa kazi ya Yesu kutoa pesa. Wewe acha mchezo. Haikuwa kazi ya Yesu kwenda kwa M-Pesa yake atoe pesa. Ilikuwa ni kazi ya Joana, ilikuwa ni kazi ya Susana. Na maandiko yanasema hawa Susana na Joana hawakuwa watu masikini. Maandiko yanasema walikuwa wanafanya kazi State House. Unajua wewe unafikiriaga injili ni ya masikini. Ama haijasema hivyo. Si nisomee verse number 2.
And certain woman which had been healed of evil spirit and infirmities,
Infirmities.
Mary called Magdalene, out of whom went seven devils.
Yes. Yes.
And Joanna, the wife of Chuza,
Joanna, the wife of Chuza,
and Susanna, and many others.
and Susanna. Kuna mahali umeacha. Rudia hiyo verse ya 3. Kuna kitu nataka.
And Joanna, the wife of Chuza, Herod steward.
Herod steward, kaa chini. Huyu madam alikuwa mfanyikazi wa ikulu. Alikuwa mtu anafanya kazi State House. Wacha kujifanya ufanyaji kazi, utaenda kazi kwa lazima wewe. Wacha kujifanya wewe, wacha kujifanya wewe. Wacha kujifanya uendaji kwa lazima. Wacha kujifanya wewe ni mtu wa kuomba peke yake. Hakuna mambo ya kuomba. Amka uende kazi. Maandiko yanasema wale waliomhudumia Yesu kwa mali zao walikuwa watu wa kwenda kazi, wanakuja na pesa. Injili ya leo ni mbaya. Yaani mpaka watu wameambiwa waende kazi walete pesa. Wewe si ni mwalimu. Steward ni nani? Steward, what is the meaning of steward kwa Kiswahili? Maana imesema Herod steward. Wakili wa nani? Wa Herode. Kwa hivyo wakili wa Herode alikuwa anahudumia Yesu na time yake.
Amen.
Wakili wa Herode. Kwa hivyo wewe kupea mama time si dhambi. Na uanze kutuma leo. Wewe sema amen.
Amen.
Wakili wa Herode. Wakili. Hey. Wakili. Yaani hata ile siku Herode alikuwa anaambia Yesu asihubiri, na Yesu akamuita bwea. Alimuita bwea ama alimuita nini? Kumbe Herode hakujua wakili wake ndiye anapeananga pesa huyu jamaa ahubiri. Wakili wa Herode, mtu wa State House, alitoa pesa injili ya Yesu iendelee. Ambia mwenzako kuanzia leo. Ambia mwenzako kuanzia leo nitatoa pesa injili iendelee. Ambia mwenzako kuanzia leo nitafungua wallet.
Mwambie nitafungua wallet. Mwambie nitafungua wallet. Kuna watu waongei. Wewe nani uko na shida gani uongee kuanzia leo? Usema kuanzia nitafungua wallet. Nitafungua M-Pesa. Injili iendelee. Injili ihubiriwe. Umeona? Na huyu wapendwa ni Yesu. Huyu ni Yesu. Kwa hivyo Yesu ndio aende crusade, kuita malaika walete pesa. Ama imesema malaika walimhudumia. Unajua mimi ni apostle. Ukiona nimeongezea simamishi niambie apostle hapana. Imesema malaika walikuja na pesa na wakumia. Imesema malaika. Hawapa tuonge tunene hiyo kweli. Wameazi malaika. Mbona mwazima ndiye? Watu wanaendea mfuko wa kuwatembea hapo. Nauliza mtu wa Mungu, wewe ni mhubiri mwenzangu. Imesema malaika walimhudumia na pesa. Imesema nani alimhudumia? Watu. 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 Sema watu. Sema watu. Kwa hiyo ni nani anafaa kusupport injili iendelee mbele? Ni watu ama ni malaika? Ni watu ama ni malaika? Mtu wa Mungu, ni watu, ni wewe ama ni malaika? Angalia mwenzako mwambie ni wewe. Angalia mwenzako mgusaguze mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe unafaa. Mwambie ni wewe utauza kuku ulete pesa. Mwambie ni wewe utauza ng'ombe ulete pesa wewe. Mwambie ni wewe utapata mshahara utoe ngiri moja tuende crusade. Mwambie ni wewe. Mwambie siongeleshe mtu, mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe. Mwitu sasa uona? Umeona vile uona? Kana mnokenga. Tina okenga tiwo. Mpige hiyo ndara makofi mazuri. Imesema wanawake fulani, na mimi napenda ladies sana. Ladies hawajaanza hii kitu leo. Walianza jana, walianza kitambo. Walianza kitambo. Walianza kitambo. Ukiona unakuja hapa kutoka mbali, unakuja kutengeneza meza. Haijaanza leo, ilianza si ndio? Ilianza kitambo. Ilianza kitambo. Na wewe nikuulize hivi, wewe unafikiria hawa watu walihudumia Yesu na mali zao? Wewe unafikiria walikuwa maskini? Wacha tuongee ukweli. Wacha nikwambie, huwezi tumikia Mungu na pesa yako uwe masikini. Nasema huwezi tumikia Mungu na pesa yako uwe masikini. Haiwezekani uwe masikini. Wacha nikwambie, ingekuwa ndio masikini, mimi ndio ningekuwa masikini ya mwisho. Maana mimi hutoa sana. Mimi huwezi nishinda kutoa. Hata Buruburu kitambo nishinde kutoa, utang'ang'ana sana. January tulipoingia Buruburu sikuwa na profit. Nilipata contract ya siku 3, 20K nikanunua peke yangu. Bibi akingojea twende saluni, nilimpata amejipanga mpaka amevaa open. Unajua mzee alikuwa na contract amelipwa. Nilikuja nimebeba pulpit nikamwambia tunaenda church. Akaniangalia macho ikakuwa red. Lakini kwa sababu mimi ndio mzee, hawezi kosa kwenda kanisa, akaenda na pulpit na hakushukwa. Yes. Maana mimi pesa yangu ni ya injili wewe. Mimi sinanga pesa ya kuharibu, pesa yangu ni ya injili. Niliabudu Sunday moja bila pizza. Sunday ya pili after service sikulala. Nilipiga magoti usiku mzima. Nikaambia Mungu hapana, haukuniita hivi. Nilipiga magoti mpaka miguu ikaanza kuuma. Asubuhi nilipata. Mwambie kuanzia leo nimebadilisha. Mwambie kuanzia leo nimebadilisha. Hata mimi pesa yangu ni ya injili. Hata mimi pesa yangu ni ya injili. Pesa yako isio roho. Ona pesa yako isio ona pesa yako isio crusade. Jana yako siongee. Ai. Pesa yako isio roho. It begins by giving unto God. Giving your money, not your faith, your money. Niambie mambo ya imani nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Inaanzanga na kutoa pesa yako, kutoa, kutoa, kutoa. Kila mwisho wa mwezi ukipata mshahara, wale tunalipangwa kwa siku, ukipata pesa, unakumbuka kuna 30 bob, kuna 20 bob, kuna 100 shillings inastahili iende kwa injili. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Yes.
Unanipenda ama unipendi?
Nimekupenda.
Tuko pamoja? Sema kutoa.
Kutoa.
Sema kuhubiri.
Kuhubiri.
Na pesa.
Na pesa.
Sema sio imani.
Sio imani.
Pesa.
Pesa.
Malengo ya mwikio. Ndio ya mwikio. Pesa. Kana kaka ita mwikio. Eh? Kwanza ngwe wikite ya mwikio. Pesa. Ya. Ambaye kana na utumani wa kwatia ai sijui tupasa tulike mwikio. Ndolika. Yolika mwikio ninyi. Nilika mbesa. Wete mbesa tuive kiwanza kya kanisa, wete mbesa tuive mĩio, wete mbesa tuwe mĩio. Ti mwikio. Nenda nĩ mwikio. After service yomu nĩ twĩkatileke kutile mwikio. Haina na tuwe mwikio. Hapana. Wakati lazima tuhubirie vizuri. Na wacha nikwambie, tusipokuhubiria hivyo utakaa kanisani ukiwa maskini kwa mwisho. Niko na ndugu rafiki yangu mhubiri, atoangi. Na anahubiri vizuri na anaponya mpaka wagonjwa, lakini kola ya shati imeisha na abadilishana. Kashati ni kale kale tu. Kale kale tu. Na wacha nikwambie, poverty is bad. Ambia mwenzako ufukara ni mbaya.
Ufakara ni mbaya.
Na wacha nikwambie point nyingine, umasikini ing'olewi, umasikini inatolewa. Na umasikini inatolewa na kutoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana, wacha nikuonyeshe. Na ndio maana Proverbs. Siwezi maliza, sasa imeisha. Proverbs 3:9. Siwezi maliza. Mwalimu, nisomee kwa Kiswahili. Wewe peke yako tafadhali. Saa imeisha. Umaskini haing'olewi kama pepo, inatolewa na kutoa. Mwalimu. Proverbs, Methali. Methali 3:9. Hapo alikuwa Facebook.
Proverbs 3.
9. Huyu ni rafiki yangu, usimcheke wewe.
Mheshimiwa Bwana.
Eh?
Mheshimu Bwana.
Mheshimu Bwana Kwa mali yako.
kwa mali yako. Na kwa malimbuko.
Sikia, amesema mheshimu kwa imani. Mniongeleshe na nini yake?
Kwa mali.
Mniongeleshe shwari. Situhubiri. Amesema aje?
Mheshimu kwa mali.
Amesema umheshimu na nini?
Kwa mali yako.
Eh?
Kwa mali yako.
Sio imani, sio mwili, sio kuomba. Wewe mwalimu soma kwa wewe anasema. Imesema kuomba.
Mheshimu Bwana kwa mali yako.
Mheshimu Bwana kwa mali, mali ya vitu vyako. Yaani nenge Mwĩai ndaĩa na pesa syako. Nenge Mwĩai ndaĩa na syĩndũ syaku. Nenge Mwĩai, mheshimu Bwana kwa mali yako. Mheshimu Bwana na mshahara. Mheshimu Bwana na mwaga. Let your M-Pesa honor the Lord. Mheshimu Bwana na M-Pesa. Hey! Umefunga kuku 30 kwa nyumba, lakini huwezi leta hata moja kanisani, pastor apikiwe supu. Heshimu Bwana kwa mali yako. Maandiko yanasema muheshimu Bwana kwa mali yako. Wewe huko mzee. Wewe huko tio, na tuko tio. Maandiko masya nenge Mwĩai ndaĩa na mali. Mali. Chairman, kwako mkiwa mzee mko na tukuku. Hata tumbuzi situko. Lakini tukuku tuko. Na mmepanda kwa shamba. Sasa maandiko yanasema muheshimu Bwana na mali. Ninga hiyo likie mali na yake. Muheshimu Bwana na mali. Mali. Siko na mimi sijakuitisha. Mimi ni mhubiri tajiri. Lakini maandiko yanasema namna gani? Simuniongeleshe, kwani nimekuwa pepo? Sema, nimesema muheshimu Bwana kwa mali. Hai. Yaani syĩndũ syaku. Hai. Hai. Yaani M-Pesa yaku. M-Pesa yaku yaiwa ya wetwa. Yo mũnene. Hai. M-Pesa yaku yaiwa itakia nthembo.
Ikwaze yes. M-Pesa yaku yelo pastor ya. Itokumya nundu wa rent. Ikwaze yes. Maandiko yanasema muheshimu Bwana kwa mali. We. Sio kwa imani, mali. Hey. Mali. We. We. Unajua hiyo mimi nimeniingia sana. Hata naweza malizia hapo. Kwa mali. Mtu wa Mungu, mali. Uko sure umeokoka? Hebu angalia mwenzako. Mkule uko sure umeokoka? Muulize uko sure. Muulize, mwambie tusiende kwa mali tuanzie M-Pesa. Muulize M-Pesa yako ikisikia Bwana akitaja inamheshimu. Eh? No. No. Maandiko yanasema muheshimu Bwana kwa mali yako. Yaani Samuel, mali yako, pesa yako inaheshimu Bwana. Pesa yako inaheshimu Bwana. Kuku zako zile ziko nyumbani zinamheshimu Bwana. Mbuzi zako na ng'ombe zako zinamheshimu Bwana. Mayai ile kuku zako zimezaa inamheshimu Bwana. Ama lazima tukiwa na wageni tununue mayai, huwezi leta mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Hii ndio inalia mwi mwi, maana kuna system za kuseta. Si ndio kisa? Kwa sababu wale watu wako hapa kanisani wamekataa kumheshimu Bwana kwa mali zao. Tunaona vyombo zinalia mwi mwi mwi. Hapa tungekuwa na booster na tuwe na equalizer na tuwe na bass. Wewe sikia hii mlio ya mwi mwi, hata speaker ikilia. Huwezi lia. Sababu pale kuna vitu hakuna. Twebamwe endwa? Twebamwe? Na waandiko kwa kuingie nita mwenye tuoka aka mwisi. Na ndio nyota niwa Yesu akoka. Ndio nyota niwa na Yesu naweza hubiri hivi na Yesu arudi mtu wa Mungu sijui. Kwa hivyo na hubiri yote. Maana najua vile mmenyamaza naweza kuwa sawa ikanyanga hapa tena. Lakini nayo imesema mheshimu Bwana kwa mali. Kwa mali. Na wacha nikuulize swali. Ukipata mshahara na bwana unafanyanga nini? Na usimdanganye. Usiseme tithe na unajua wendani. Usimdanganye. Ukipata mshahara namba 1. Nimekutumia kama mfano. Unafanyanga nini? Na usimdanganye. Unajua sio ati tunaenda unaenda ati unakwenda ati unakwenda mtoto wa Mungu. Usimdanganye. Ukipata mshahara unafanyanga nini ya kwanza? Usiende kwa tithe kwanza na unajua ufanyangi hivyo. Hebu mpigie makofi, amesema anatoanga tithe. Mwalimu, ukipata mshahara ya kwanza inakatwa na shi na sha ama inaingia kwa manyumba? Inakatwa. Sasa nifungulie Genesis 1 nikuonyeshe vile tunafanya. Genesis 1. Nataka nikupee siri. Soma Genesis chapter number 1. Tutarudi Proverbs. Verse number 1.
Hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Mungu
Wacha kusema kwani. Hapo mwanzo Mungu, kaa chini. Unasema alifanya nini sasa? Soma, simama. Kwa nini unaenda mbali? Nimesema usome Genesis 1. Usiendelee. Hapo mwanzo Mungu. Endelea. Soma Genesis 1.
Hapo mwanzo
Mungu. Sikia. Hapo mwanzo Mungu. Mwanzo wa mshahara Mungu. Mwanzo wa familia Mungu. Mwanzo wa faida kwa biashara Mungu.
Yeah.
In the beginning. Nani ako na Kiingereza? Mwalimu somea Kiingereza.
In the beginning, God.
In the beginning, God. In the beginning of the In the beginning of the salary, God. In the beginning of the profit of the business, God. Unataka kwenda kwa huko Aliumba ndio unichanganye. Unataka kwenda huko aliumba. Ndio tutaendelea hapo mbele. But wacha tumalizane na hii. In the beginning God. Najua ni continuation. In the beginning God created. Lakini wacha tumalizane na hii kwanza kabla tuende kwa created. Kwa nini unakimbia kwa created? Ndio nimepata mshahara. Kabla niingie supermarket nifanye shopping, God. Ndio nimeuza ng'ombe. Nimeuza ng'ombe. Kabla nifanye budget, God. Nimeuza kuku. Tuko pamoja kanisa la Kristo? Ni wangapi? Ni wangapi wananipenda? Kabla tuingie kwa shopping ya vitu, God. Kwa hiyo unakimbia kwa created? Hapo nafikiria sijui kama kuna created hapo mbele. Nimehubiri for over 25 years, najua vile nasema. Hata hizo zote unasikia nakwambia usome, najua vile zinasema. Usifikirie sijui. But kuna kitu nataka uone hapo. In the beginning God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wangapi wanasema hapo mwanzo Mungu? Mwambĩlĩlyonĩ Ngai. Nũlaila kĩkamba. Mwambĩlĩlyonĩ Ngai. Nĩendaa kwambia biashara pastor Ngai. Pastor mũsara nũlikie Ngai. Pastor nenda ũtwawa na harusi Ngai. Pastor nenda ũtwaana na harusi Ngai. In the beginning God.
Yep.
Wacha kunichanganya. The Bible says in the beginning God. Inaanzangwa hivyo. Kabla ya jambo lolote, Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pastor, niko na idea ya biashara. God. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Unaona vile nataka? Kwa hivyo mambo yako yote kabla ya jambo lingine lolote, Mungu. Haya, sasa rudi Proverbs 3:9. Sikuwa nimesahau, tunamalizia hivi. Proverbs 3:9. Sasa kuna mahali ulikuwa umesoma, endelea. Anza tena Proverbs 3:9.
Mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Ũsyao waku ũnenge Ngai ndaĩa.
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi.
Ui, ndipo ghala zako. Yaani, nzomba syaku ikoswa hapo katika. Hai, kaa chini, kaa chini kwanza. Nihubiri hiyo. Ndipo ghala zako. Nani anajua ghala? Nani? Ne?
Makũmbĩ.
Makũmbĩ. Kumbe ti nzomba, ĩ makũmbĩ. Kitu tũkĩtaa kĩsomba. Lakini wasambia ĩno ĩkũmbĩ. Maandĩko masya wanenge Ngai ndaĩa na mali yaku, makũmbĩ ma makoto mpaka mambĩĩe kũmoka memoka. Ũkokĩla ũtukũ kwĩthĩa kĩlikie mbembe mpaka kĩomoka ikũtwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Makũmbĩ, ghala zako. Ukimheshimu Bwana na mali yako, maandiko yanasema ndipo ghala zako, ghala zako zitakapojazwa, ghala zako. Ukimheshimu Bwana kwa M-Pesa yako, M-Pesa itajaa pesa mpaka ifike limit, mpaka iwe ndio zingine zitumwe, lazima utoe. Ndio zingine zitumwe, lazima utoe. Maandiko yanasema umemheshimu Bwana, mheshimu Bwana kwa mali zako, mheshimu Bwana kwa mali zako, ndipo ghala zako, ghala zako. Ukimheshimu Bwana kwa ng'ombe, ng'ombe zitakuwa zinazaanga mapacha. Usikubali mtu anakuambia ng'ombe izaangi mapacha. Ng'ombe inaweza zaa hata ng'ombe tatu at once. Inategemea na mwenye ng'ombe kama amemheshimu Bwana. Ukimheshimu Bwana kwa mali zako, utapata mbuzi yako imezaa mbuzi sita kama ndogi. Mbuzi inazaa wete na zatu. Nũndũ mwene mbũi nũnengete Ngai ndaĩa. Ukimheshimu Bwana na kuku zako, mwewe ikikula vifaranga za wale wengine, kwako mwewe haitakuwa inakulanga vifaranga, maana mwenye kuku ameheshimu Bwana Kwa mali zako. Maandiko yanasema ndipo ghala zako zitakapojazwa. Hai. Kwa wingi. Ui, kwa wingi. Hai. Yaani mbesa ikotwa mbesa kwa wingi. Mbũi ikasyaa kũteta kwa wingi. Ng'ombe ikathuma ĩia kwa wingi. Ona mpaka ikathuma ona syĩthuma kwa wingi. Uheshimu Bwana. Umeona? Ni wangapi wanashika kitu hapa? Haki chairlady masi ushike haki shua. Chairlady. Chairlady haki naomba tu ushike. Unajua wewe ndio chairlady, naomba ushike. Wata wanenge kaida yo na syĩndũ syaku wata ũkitosema.